Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha imemwamuru mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Isaac Joseph maarufu kwa jina la Kadogo kumlipa shilingi milioni 250 aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Loota Sanare kwa kumkashifu, kumdhalilisha na kumchafua kwa jamii kwa kumuita mwizi. Uamuzi huo ulitolewa na hakimu mkazi mkoa wa Arusha Aisha Ndrosi baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote na kujiridhisha pasipokuwa na shaka yoyote kuwa Joseph alitoa maneno ya kashfa dhidi ya Sanare aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Kwa kweli ni shukuru mahakama kwa kesi hii ambayo leo imetolewa uamuzi. Kesi ambayo tulianza toka Desemba 2022 ilikuwa ni kesi ya defamation. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Joseph Copriano kwa kutumia mamlaka yake aliamua kuja kwenye shamba ambalo ninamiliki kihalali, lina title deed. Akaja akaanza kunitukana, akaanza kunikashifu, na baada ya hizo kashfa zote alijaribu kuombwa na wazee ili tuweze kukutana na niombe radhi tuweze kumaliza. Aliomba zaidi ya mara tatu, lakini hakuweza kuitikia wito, na baada ya hapo ndio sababu tukachukua hatua ya kwenda mahakamani. Sasa mahakama imesikiliza, imetoa ushahidi wa kutosha kwamba kwa kweli amenifanyia sivyo, na hatimaye leo hii mahakama imetoa uamuzi, na naishukuru sana, wamenitendea haki na wameamuru niweze kulipwa nilichokiomba mahakama. Na mahakamani wameomba, niliomba wanisafishe jina kwa shilingi milioni 200, lakini mahakama wamegrant na nashukuru sana. Lakini mahakama imeweza vile vile kumtaka alipe general damage zaidi ya shilingi milioni 50, lakini na gharama za kesi. Hilo kwa kweli nashukuru sana. Wito wangu kwa viongozi wenye nafasi mbalimbali ndani ya jamii, lakini serikalini, wajue kwamba kuna hawapo na wao juu ya sheria. Sheria zipo, sheria zinazomchunga, zinazomlinda mtu mdogo, mtu mkubwa, zote wanalindwa na sheria. Kwa hiyo tujitahidi, tusimamie haki, tusimamie bila kumkashifu mtu aina yeyote, kwa sababu sheria iko pale kwa ajili ya kumsaidia mtu yeyote yule ambaye ataona kama sidhani kama atakuwa tayari kuomba radhi, kwa sababu alishapewa nafasi hiyo zaidi ya mara tatu. Malaigwanani, mimi ni Laigwanani, mimi ni chief vile vile, na Malaigwanani baada ya kulisikia hilo walimtaka na kumuita zaidi ya mara tatu. Baraza la Malaigwanani chini ya Mheshimiwa Lekisongo limemuita zaidi ya mara mbili kuja kwa ajili ya kusuluhisha na kujua tatizo ni nini, kwa sababu eneo ninamiliki na nina title deed, akakataa. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa na ujeuri huo wa kukubali kuja kuomba msamaha leo, na basi tutaona hali itakavyokuwa hivyo.
Nje na hii kesi leo, mna ugomvi wowote wa kisiasa?
Tutakutania wapi na mwenyekiti wa halmashauri? Mimi nimepata kuwa kiongozi ndani ya mkoa huu, mwenyekiti, nimepata kuwa mkuu wa mkoa, jambo ambalo naishukuru sana serikali yangu kwa kuniamini nikahudumu katika nafasi hiyo kwa muda ambao Mungu amenisaidia. Nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Arusha, nimehudumu kwa muda wote na niliwatendea haki. Kwa hiyo sikuwa na ugomvi na huyu bwana. Sielewi kwa sababu amechukua uamuzi huo. Ni kweli mimi ni mwanasiasa na nimeshika nafasi hizo zote ulizozitaja, lakini kushika nafasi hizo haina maana ya kwamba na kuacha, haina maana ya kwamba unamruhusu mtu kuchafua jina lako, status ambayo kwa kweli umeijenga kwa uadilifu wa hali ya juu. Kwa hiyo sielewi mimi siasa aina yoyote, hakuna siasa sasa hivi, na hata siasa ingekuwepo bado huna mandate ya kumkashifu mtu, kumtukana mtu. Tungefanya siasa tu za busara na hekima, lakini hakuna basi siasa iliyoko kwa sasa hivi. Ni kweli kama nilivyosema hapo awali, naishukuru sana chama changu kiliniamini, nimepata na kushika nafasi mbalimbali ndani ya chama.
Kama alivyokiri yeye mwenyewe Joseph Copriano, nimefanya kwa uadilifu wa hali ya juu zote mpaka serikali ikaniamini ikanipa nafasi ya ukuu wa mkoa. Nimefanya na mimi kwa nafasi yangu. Sasa mabadiliko yametokea, basi unakuja kuja nyumbani sababu na utafanya kazi ile ile ya serikali, lakini na chama bila kuwa nafasi ile yoyote. Kwa hiyo mimi bado ni mwanasiasa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nashauri tutaendelea, maanake wote hatuwezi kushika nafasi mbalimbali ndani ya chama na serikali. Wako watakao tutangulia sisi kama wanachama, wengine tuko hapo nyuma kuwasaidia wale walioko hapo.
Tamani.
Niseme kwanza tuwe na subira, tuwe na subira. Tayari tunao mbunge wa jimbo la Monduli, kama wana wasiwasi huo, kama anataka kugombea, tayari tunao madiwani, tunawapa nafasi ya kufanya kazi walioiomba. Muda ukifika, wanaruhusiwa kila mmoja anayetaka. Sasa kwa wakati huo ndio na mimi nitaamua nigombee au nisigombee, lakini sasa hivi bado sikuchukua uamuzi huo, bado natulia, bado nawaheshimu viongozi waliopo na kuwapa ushirikiano wote ule watakaohitaji kutoka kwa. Hapana, kijirudi tutaendelea kuwa viongozi. Yeye anitambui kama kiongozi kama alivyokiri, lakini mimi namtambua ni mwenyekiti wa halmashauri, na kama ni kiongozi huna namna ya kumkwepa. Inawezekana ukamtambua kama kiongozi na asiwe rafiki yako. Sasa mimi namtambua ni kiongozi wangu wa halmashauri ya wilaya Monduli. Nafikiri hizo ni mtoto kwangu sana.
Kwa maana kwamba ushauri wako sasa kwake ni nini?
Ushauri ni kwamba atambue kwamba kwa kweli mamlaka yasitumiwe kufanya vitu ambavyo sivyo. Ndivyo kilichotokea. Aliona kwamba yuko juu ya sheria, jambo ambalo sivyo. Wazee wamemtaka zaidi ya mara tatu kukutana na mimi, aniombe radhi tumalize, amekataa. Na mkitaka ulizeni Maelegwanani, na wapo, mpigieni mwenyekiti wa Maria Mzee Lekisongo, mpigieni katibu zaidi ya mara tatu, akakataa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie jamani, hakuna kiongozi yeyote ndani ya nchi yetu ambaye yuko juu ya sheria.